Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, karibu tuzungumze na mgeni rasmi Ahmed Ally kuelekea mchezo wao wa siku ya kesho Simba dhidi ya FC Bravo pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini PMTV na kwa nguvu kubwa kabisa na PMBet, endelea kupata burudani, tumia nafasi kubwa ya mchezo huo kwa ajili ya kuwa miongoni mwa washindi wanaondoka na magari pamoja na pesa kila wiki. Kila baada ya wiki 5 mshindi anaondoka na Toyota IST ndani ya Super Royal Sport. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na semaji la CAF Ahmed Ally. Ama mgeni rasmi kwa leo ni tumpe tu jina lake na cheo chake. Ahmed, kwema?
Kwema kabisa.
Jioni imeendaje?
Alhamdulillah, jioni imekwenda vizuri kweli kweli.
Kuna kitabasamu fulani nimekiona kwenye page pale nikasema yes.
Mimi huyo.
Tabasamu nzuri.
We, umelipenda?
Yaani kama kuna namna umefurahi sana leo.
Sana, nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu timu yangu ya Simba kesho inacheza. Na mimi kawaida Simba ikicheza nakuwa ni mwingi wa furaha sana. Mimi kitu napenda ni kuiona Simba ikiwa inacheza. Kwa hiyo furaha yangu kubwa kwa siku ya leo ni kwa sababu kesho tarehe 27 timu yetu, timu yangu ya Simba Sports Club inacheza na mimi ni mgeni rasmi, kwa hiyo nina shauku kubwa ya kwenda kuiona Simba yangu inacheza.
Namna gani watakuheshimisha wachezaji wako?
Ya, utaniheshimisha, lakini kwa kipekee kabisa ni kwa namna gani tutakusanya alama tatu za kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio. Ahmed, umezungumza, umesema kwanza kesho mna licha kibarua cha kukusanya alama tatu na ushindi, mna kibarua chengine cha kusafisha nchi na kuiheshimisha. Kwa nini kuisafisha nchi?
Kwanza tuzungumzie maandalizi ya mechi yetu kabla ya kuja kusafisha nchi.
Ndio. Mpaka sasa hivi tunaona mmemalizia Mbagala leo, uitikio ulikuwa mkubwa. Hamasa ipoje na dalili za kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki wa uitikio wao upoje?
Maandalizi yamekamilika kwa sababu leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Mo Simba Arena na kila kitu kimekwenda vizuri sana kwa upande wetu, hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hatuna majeruhi mchezaji yoyote, wote wako fiti, wako timamu na morali ni kubwa sana kwa wachezaji, ni kubwa kwa sababu wanahitaji kuandika historia mpya ya Simba Sports Club. Katika wachezaji tuliokuwa nao wapo ambao hawajawahi kabisa kucheza michuano ya CAF, wapo ambao hawajawahi kucheza group stage ya michuano ya CAF, wengine ndio kwa mara ya kwanza wanafika hatua kama hii. Kwa hiyo kuanza kwa mchezaji mmoja mmoja, wanahitaji kuandika historia zao wao wenyewe. Wakati wanapambana kuandika historia zao, Simba tunanufaika kupata matokeo mazuri kutoka kwao. Simba tuna rekodi nzuri, tuna mafanikio mazuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini rekodi hiyo ama mafanikio hayo hayajaletwa na wachezaji hawa baadhi tuliokuwa nao ndani ya timu yetu. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba ni wao sasa wanatakiwa na wenyewe kuandika historia yao ndani ya klabu yetu ya Simba. Yaani Ateba anapaswa kuisaidia Simba kufika hatua ya nusu finali. Jean Charles Ahoua hivyo hivyo, Okejepha, Kijiri, Abdulrazak Hamza, Valentino Mashaka Mashaka, wote waisaidie Simba kuandika historia mpya
ndani ya michuano ya CAF.
Ndani ya michuano ya CAF.
Maana kukutana pia na Bravo ambaye sio mgeni sana ardhi ya Tanzania. Alikuja hapa akacheza dhidi ya Coastal Union. Namna gani ambavyo mnahisi upinzani pengine ukawa mkubwa zaidi juu yao?
Ya, upinzani ni mkubwa kwa sababu tayari anaijua Tanzania, na ndio maana hata ukiangalia umeona amekuja siku moja kabla ya mchezo. Ingekuwa timu ambayo haijui Tanzania angekuja siku mbili siku tatu kabla apate muda wa kuzoea mitaa na kujua hali ya hewa na vitu vingine tofauti, lakini anajiamini na ndio maana amekuja kwa kuchelewa sana. Sasa hiyo peke yake inaleta ugumu katika mchezo wa kesho, lakini yote kwa yote alikuja kucheza na Coast na sasa anakuja kucheza na Simba. Hii ni Simba mpya kabisa ambayo tumedhamiria kufanya ubaya ubwela na tuna imani tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. We don't undermine our opponent, lakini hatuingii kwa pressure kwamba anaweza akatusumbua. Tunaingia kwa umakini na mipango mizuri, twende tukapate ushindi.
Mwalimu Fadlu David mpaka sasa hivi katika uwanja wa mazoezi anasema nini?
Amekamilika na amefanya maandalizi mazuri ambayo hata yeye mwenyewe yanamfurahisha. Kuna wakati binadamu unaweza ukafanya maandalizi alafu yasikufurahishe, lakini kwa Mwalimu Fadlu amefanya maandalizi ambayo yeye mwenyewe akiyatazama anasema yeah, hapa nimefanya unyama wa kutisha. Kwa ni maandalizi ambayo hata yeye mwenyewe yanamfurahisha, na mwalimu hakuna kitu kizuri anachofurahi kama wachezaji wake wote wakiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo hiyo inamuongezea machaguo, aanze na nani yatauza tiketi kuanzia muda huu mpaka saa 5 usiku. Duka la Lampard Electronics pale Kariakoo Msimbazi, ambapo mtaa wa Msimbazi ulikuwa umefungwa baada ya kutokea ajali ya ghorofa. Sasa maduka yamefunguliwa na duka la Lampard litakuwa wazi kesho saa 1 asubuhi kwa ajili ya kuwauzia wanasimba. Tunataka kuona mashabiki wanakuja wengi, tuna kila sababu ya kuja wengi uwanjani siku ya kesho. Kwa hiyo kila shabiki aje uwanjani, aje kuishangilia Simba yake. Lakini kwa kipekee kabisa kabisa kesho asubuhi saa 1:30 tutakuwa na mawakala wengi wa kuuza tiketi kwenye kituo cha Gwambina, zamani TCC Lounge, zamani TCC Club. Kwa hiyo wale wote ambao hawajanunua tiketi kesho tukutane Gwambina ama TCC kwa ajili ya kununua tiketi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Ninayofahamu ya kwamba kesho tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwana Simba, kesho amka asubuhi mapema, nenda kashiriki uchaguzi wa serikali za mtaa, mchague kiongozi wako unayemtaka. Baada hapo njoo Benjamin Mkapa, na ikiwezekana njoo na jezi yako ya mnyama, ya nenda kapige kura na jezi yako ya mnyama. Na mimi niwaombe wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, mtu akija na jezi ya mnyama apewe kipaumbele, kwa sababu ana kazi kubwa ya kuja Benjamin.
Apewe nafasi ya mwanzoni.
Yes, kwa sababu kwenye mstari wazee na wamama wajawazito huwa wanapewaga vipaumbele, na shabiki atakayekuja amevaa jezi ya Simba kesho apewe kipaumbele, apige kura haraka haraka, awahi Benjamin. Na iomba serikali na wasimamizi wa vituo watupe kipaumbele hicho wana Simba, tumchague kiongozi wa serikali za mtaa faster faster. Baada hapo twende Benjamin Mkapa, twende tukaruke mayenu.
Mna jambo lenu. Wao wanawasi wana Simba kesho kwenye uchaguzi watinge jezi ya mnyama ili wapate nafasi ya kuwahi uwanjani. Walisema tarehe 27 sio siku ya mpira, ni siku ya kwenda kufanya uchaguzi, mengine hakuna jambo tofauti.
Swali jingine. Swali jingine.
Unawajibuje sasa? Tarehe 27 ni siku ya kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kesho ni siku ya kulisafisha taifa letu. Taifa limeingia matundu, taifa limeingia matope, taifa limefedheheshwa. Watanzania tumedhalilishwa, Watanzania tumetukanika, Watanzania heshima yetu ya kimpira ambayo tumeijenga ghafla imeporomoka. Watu wachache wameharibu taswira ya soka la Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba katika taifa hili ameumbwa Simba Sports Club ambaye kazi yetu ni kusafisha mabaya ya watu. Kesho tuna kazi kubwa ya kuirejesha heshima Tanzania. Tuna kazi kubwa ya kuiondolea ya kuondoa matundu ambayo yamewekwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tuna kazi hiyo. Ni Simba Sports pekee ndo anaweza akaipa heshima Tanzania. Na kesho tuna hicho kibarua saa 10 kamili hadi kufika saa 12 kamili, heshima ya Tanzania kimataifa itakuwa imerejea.
Unawaahidi wa Tanzania.
Wana Simba watafurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maandalizi ni mazuri.
Sawa, Ahmed, watu wanajiuliza kwa nini Ahmed Ally mgeni rasmi na si wachezaji? Tumeona kama wengine wamempa mchezaji mgeni rasmi. Kwa nini Ahmed umejivisha siku ya kesho?
Nimeamua tu.
Na una uhakika kwamba heshima itabaki?
Heshima itabaki unyamani.
Umejiandaaje? Maana mara zote tunaona unaga jambo dogo.
Kesho njoo Benjamin Mkapa ufurahie.
Sawa. Huyu ni Ahmed Ally, tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa kesho Simba dhidi ya Bravo de Quiz na katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Namna gani ambavyo tunaangaza mchezo huo, hamasa zinazidi kuendelea, lakini kukumbusha kwamba endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii mbalimbali kwa taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea.